Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma, Mheshimiwa Mbunge, lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa Makamu wa Rais wa Klabu ya Young Africans Arafat Haji, nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa sheria kutoka TFF kakaangu Boniface Wambura, nitambue pia Sabrina Msuya, mwakilishi kutoka SportPesa, wadhamini wakuu wa Klabu ya Young Africans, ndugu wajumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mwenyekiti wetu wa Transformation kakaangu mzee wangu Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi kabisa, mzee wangu Mashauri, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Klabu ya Young Africans, CEO, wadhamini wetu mbalimbali ambao wako hapa, wazee wetu wa Klabu ya Young Africans na watendaji kwa ujumla, wanahabari pamoja na wageni, mabibi na mabwana, habari za mchana. Niwashukuru sana kwa kukutana hapa, lakini kumshukuru sana kakaangu Mheshimiwa Mbunge kwa kuacha majukumu yako. Najua leo kupitia wizara yako kuna jambo kubwa linaendelea kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima ambayo wewe pamoja na waziri wako mlitupa, mkaona mgawane majukumu, jukumu la kujibu maswali yanayoendana na kamati inayotokana na wizara yenu litekelezwe na Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, lakini hili jambo la ufunguzi wa ofisi za Klabu ya Young Africans ulitekeleze wewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Tunakushukuru sana. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu moja la kuzindua ofisi za Klabu ya Young Africans katika jengo la Klabu ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake, kwa Kiingereza wanaita club house, na jitihada ambazo alizifanya 1971 za kutoa pesa zilizokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na mwasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumwondoshea kabisa, amfanyie.